Halo mama, za huko, unaendeleaje? Nimekumisi. Salama mwanangu, sijui wewe huko na kaka yako mnaendeleaje? Huko salama tu mama, kila kitu kiko safi. Na imani mjaanza kugombana gombana wewe na wifi yako, si ndio mwanangu? Hata tugombani mama, tena tunaishi vizuri tu. Na amenipokea vizuri kabisa, yani mpaka hata sikuamini kama ndio yeye. Kama hivyo ni vizuri basi mwanangu. Vipi, umemwona mtoto wa kaka yako? Kafanana na nani? Hebu ncheke mie. Unajua mama, yule mtoto hajafanana na mtu yoyote. Tena nimekupigia simu nikupe huo umbea. Ila tu nilikuwa nataka pa kuanzia ni wapi. Yaani sura ya kaka haiko hata kidogo. Mimi ndo kabisa. Wewe ndo hata pua hamna pale. Ila nisiseme sana, labda kafanana ndugu wa mwanamke. Ila habari ndo hiyo. Yaani kwetu hayupo. We mtoto umenishinda tabia jamani. Kwanza unaongea maneno uko wapi? Uko hapo nyumbani kwa kaka yako au unaongea maneno ukiwa wapi? Maana ni mazito haya. Hebu funga huo mdomo. We ndugu wa mke wake unawajua wote. Hebu usirudie tena kusema hayo maneno. Sawa? Mama bwana, mimi naweza kuongea maneno niko nyumbani kweli? Hapana, niko huko mjini, nimekaa tu sehemu. Kwa ndo naongea hayo maneno, lakini ukweli ndio huo. Kwetu hayupo yule mtoto, ila hata sura ya mama yake mule siioni. Yangu macho mimi. Haya. Weka umemaliza kuongea maneno yako hayo, mkata simu yako. Mimi sitaki kesi ndogo ndogo kabisa. Sawa. Kwa heri. Mama naogopa. Habari yako kadada? Salama tu, karibu. Asante sana. Bosi wako nimemkuta? Hapana, bado hajafika. Ase, da. Usijali dada, unaweza tu ukaacha maagizo yoyote hapa, akija mimi nitampatia. Au ni vya siri sana? Hapana, si vya siri sana ase. Na ni wazo zuri sana umenipa. Usijali dada, unaweza tu ukaacha maagizo yoyote hapa, akija mimi nitampatia. Au ni vya siri sana? Hapana, si vya siri sana ase. Na ni wazo zuri sana umenipa. Nitaviacha hapa, then akija utampatia basi. Haya, usijali, karibu tena. Utambulisho tafadhali, naomba ujitambulishe ili akija nimpe maelekezo yaliyokamilika. Kila kitu kipo humo humo ndani, akifungua tu ataelewa. Sawa dadangu, kwa heri, mimi naondoka na asante sana. Haya sawa, karibu tena. Habari za asubuhi boss, kuna hii bahasha hapa imeletwa asubuhi.
Oh, imetoka kwa nani?
Kibaya hakusema imetoka kwa nani, alificha utambulisho wake kidogo, lakini amesema kila kitu kipo humo ndani ya bahasha. Ukifungua tu ukisoma na utaelewa.
Haya, asante. Hakuna kingine kilicholetwa, ni barua tu imefika leo.
Ndiyo bosi, ni hiyo tu, hakuna nyingine iliyofika.
Haya, asante, unaweza kwenda.
Asante bosi wangu, uwe na kazi njema.
Huyu mtoto atakuwa na nini? Na atakuwa anataka kuniambia nini? Paa nipa mawazo sana. Sawa, nitamtafuta. Nijue kuna nini.
Baby, so kesho ndio nitaanza kwenda kununua zile accessory, si ndio baby?
Ndiyo mama, itabidi twende na muda. Kwa kesho itabidi uende.
Wow, yaani natamani ifike haraka. Nina hamu nayo sana. Yaani na mimi eti nitaitwa mke wa mtu. Sam, nakupenda sana mpenzi wangu.
Tamba mama, ni wakati wako.
Ni wakati wangu, ni lazima nitambe. Madam, kumbe upo? Nipo. Kwani vipi? Mbona umeshangaa sana ulivyoniona?
Kuna nini? Hamna. Vipi? Mbona unaonekana una mikwaruzo mikwaruzo vipi? Kulikoni? Yaani acha tu. Jana nilipushiwa na gari hiyo. Yaani kidogo niue yule kaka jamani. Ila Mungu ni mwema. Yaani ni mwema sana, namshukuru sana kaniokoa. Wala hata sikuumia sana. Ni mikwaruzo tu kama hii midogo unavyoiona. Oh jamani. Pole sana. Ushapata matibabu lakini? Nilienda jana. Yaani cha kushukuru Mungu ni hicho tu, sijaumia sana. Yaani sijui ingekuwaje, sijui ingekuwa mgeni wa nani mimi. Yaani watu wengine kama wanatumwa. Jamani, yaani barabara yote hiyo kaniona mimi tu kaja kanigonga. Pole mwaya, lakini umeshampata aliyekugonga? Ah, wapi? Wewe hata ungekuwa wewe ungebaki. Kakimbia mwenzako, ila mume wangu bado anafuatilia tu. Tutampata tu. Ah, haya madam. Sasa umekuja kazini au umekuja tu kuomba ruhusa? Nimekuja omba ruhusa madam. Yaani bado nina maumivu. Ila yani nimejikaza tu kuja hapa. Kazini labda siku mbili tu zikupita, basi nitapata tu nafuu ndo nitakuja kuendelea na kazi. Lakini kwa leo hapana. Nitaenda tu kwa mkuu niombe ruhusa. Oh, haya mama. Pia naona mkuu yuko ofisini. Ni vizuri tu ungeenda saa hizi. Haya, poa, uwe na kazi njema. Ila Madam Yuri, tafadhali nakuomba usimwambie Madamu Aisha. Tafadhali usimwambie hili jambo. Naomba unistiri mwanamke mwenzio. Nimekosea na nitaacha. Ila naomba tu usimwambie. Oh, usijali madam. Wewe kuwa tu na amani wala hata sitasema. Oh, asante sana madam, nashukuru. Karibu. Hivi we mjinga, umefanya nini? Nilikutuma nini na umefanya nini? Waweza kujieleza? Kumetokea nini bosi? Mbona nichanganya? Maelezo yako ya jana ulisema kwamba umemaliza kazi. Yaani na umemaliza kila kitu. Mbona namuona hapa? Kaja ofisini? Nilikwambia kuwa nataka msiba. Nataka kusikia msiba masikioni mwangu. Ukanihakikishia unajifanya nitapeli mjanja mjini wewe. Eti nakuuliza. Bosi, ilikuwaje tena? Mbona mimi nilimgonga kabisa? Basi nitairudia kazi bosi wangu, usijali. Usijali. Ila hakijaribika kitu. Kuna kitu anachotaka kusema kukifanya, kasema hatofanya tena. So, naomba utulie mpaka pale nitakapokuambia mimi ufanye kazi. Sawa? Sitaki tena janja janja. Una uhakika boss? Ni ndege wangu huyo, manati ya nini? Akidanganya nitajua pa kumpata, wala hata usiwe na shaka. Basi hakuta shaka boss. Hello Madam Aisha, habari za huko? Hey Madam Yurita, hello. Habari za huko jamani, za siku nyingi. Salama tu mama, mnaendeleaje huko na mamako anaendeleaje? Huko safi tu, sijui wewe na familia yako mnaendeleaje? Huko safi tu mama yangu. Wanafunzi wako wanakusalimia, wamekukumbuka kweli. Waambie nitarudi hivi karibuni tu, wavute subira. Sawa madam, mimi kwanza tu nikusalimie. Haya madam, nashukuru kwa kunikumbuka. Hakuna mpya huko mjini? Mpya ziko nyingi tu madam, ila naogopa kukwambia. Yaani naogopa kukwambia rafiki yangu, hiki kitu kitakuumiza sana. Madam, mbona unanitisha mwenzio? Kuna mtu amefariki au? Unaogopa kuniambia au ni nini? Hem, niambie basi. Hamna Aisha, ila ni mazito sana. Mpaka nahisi labda mpaka uje ndo nikwambie. Lakini hivi kwenye simu sidhani kama utanielewa.
Yaani sidhani kama watanielewa, wataniona kama labda nataka kukuharibia hivi au nini, lakini ni kitu ambacho kipo na kina uhalisia. Sawa rafiki yangu? Yurita, wewe si rafiki yangu na tunafanya kazi pamoja. Unapenda kuniona mimi nadumbukia shimoni huku unaniacha unaniangalia? Au kuna kitu kibaya kinataka kuja kunitokea lakini hutaki kuniambia kwa sababu kwamba eti utaniumiza au ni nini? Kivyovyote vile ukweli lazima uwepo, ujitenge. Na pia itanisaidia mimi kupona kwa chochote kile ambacho nitakisikia. Sawa madam, wewe niambie tu. Au unataka nipate mpaka pressure, mtoto wangu atoke jamani? Yurita, hebu niambie, mimi na wewe tumefanya kazi muda mrefu sana. Tafadhali, naomba niambie ni nini shida? Ambacho kinanihusu na nionea huruma namna hiyo. Hebu niambie. Madam, wewe ni mjamzito? Ndiyo Yurita. Sasa maneno yao unavyotoa kimafumbo hivyo, unafumba fumba, unanitia pressure mwenzio. Hem niambie ni nini shida, ni nini? Hem niambie. Ili ni tatizo. Ila madam, utanisamehe sana kwa haya ambayo naenda kuyaongea sasa hivi. Sina nia mbaya na wewe na sina nia mbaya kabisa na familia yako. Ila naomba ukirudi mfuatilie mumeo. Tena mfuatilie sana kwa ukaribu zaidi. Kuna mambo anafanya sio mazuri kabisa. Mimi kama mwanamke mwenzako sijapendezwa nayo. Aisha, nimekwambia hivi sio kwamba sipendi furaha yako, sipendi amani yako kwenye ndoa yako. Hapana. Ila nafanya hivyo kukupa wewe ufuatilie ili upate amani. Ujue nani mbaya wako. Na utagundua mengi sana. Tena mengi sana. Tafadhali usipuuze na usije ukaniona mimi ni mbaya kwako. Sawa Yurita mamangu? Mume wangu amefanya nini? Yurita, naomba niambie, yani fafanua. Amepatwa na nini na anafanya kitu gani? Aisha, wewe ni mtu mzima. Nilichoongea iko yani kiko wazi kabisa. Ushaelewa nini namaanisha hapo? Mumeo sio mwaminifu kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yenu. Kuna binti anatoka naye. Na huyo binti ni wa karibu sana na wewe. Sitaki kufafanua sana. Nataka uje ufuatilie ujionee mwenyewe kwa macho yako. Sawa? Yurita. Waweza kuniambia anatoka na nani? Waweza kuniambia huyo mdada ni yupi? Hapana, sitaweza. Jitahidi uje tu ufanye uchunguzi mwenyewe. Sawa mamangu? Yurita, nashukuru sana. Na asante, nitalifanyia kazi. Itakuwa vizuri. Uwe na wakati mwema.